Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Soudy Brown Online? Pembeni yangu hapa niko na mrembo anaenda kama Zai, Zai wa Maua Sama. Unaona mfahamu kama na hivi unaitwa Zai kweli Maua Sama hivyo hivyo?
Naitwa Sonia.
Naitwa Sonia. Kwanza mambo vipi?
Yeah. Poa kabisa.
Uko poa? Hivi naweza kusema kwamba Zai ya Maua Sama wewe ndio imekutambulisha rasmi wa Tanzania umeweza kufahamu, si ndio?
Yeah, Zai ndio imenitambulisha rasmi.
Na kabla ya Zai ya Maua Sama ulikuwa unafanya kitu kingine before ambacho kilikuwa kinaendana na tasnia hii?
Yeah, mimi nilifanya video lakini hii ndio imenitoa sana.
Kabla hapo umefanya video gani na gani?
Nilifanya video ya kiuno japokuwa sijaonekana sana. Live. Nikaja nikafanya video ya Rom Johnson na msanii wake anaitwa Nino. Pia hiyo sio sana. Nikaja nikafanya ya kwanza kabisa nilifanya Dakugumu, walikujaga Tanga na Mario. Na nyingine nyingine tu za underground nini.
Kwa hiyo Maua Sama Zai ndio imekupaisha sasa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi simu nyingi sana, nafikiri itakuwa simu nyingi sana, Zai, Zai tunakuhitaji au Sonia.
Ni Zai, sio Sonia tena.
Sasa hivi na kama Zai hivyo hivyo.
Inaenda kama za hivyo hivyo tu. Tena tobo kubwa.
Kwanza ningependa kujua hii nafasi ya kuwa main character kuna nyimbo ya Zai ulipataje, au nani alikupigia simu kwamba bwana Sonia unahitajika huku uwe video vixen na utacheza part, utaplay part kubwa sana kwenye hii video? Nani alikutafuta na ilikuwaje?
Alinitafuta mdada mmoja anaitwa Tifa, lakini yani alinitafuta tu video vixen wa kawaida nini kama wale wengine labda si unajua waonekana kidogo. Kwa hiyo kufika pale ndo Maua Sama akaniona mimi, ndo akaniambia nafaa kucheza hii main character.
Kwa hiyo Maua Sama mwenyewe ndio alikuona akasema unafaa.
Yeah, lakini alonipa connection ni mdada anaitwa Tifa. Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo si unamshukuru Maua Sama, lakini
Namshukuru Maua Sama na namshukuru pia huyo alonipa connection ya kwenda kushoot na Maua Sama.
mchuzi wa pale nasikia za chini chini sio chini ya milioni kadhaa hivi.
Amna, poa tu.
Au uliambia bwana ukionekana humu sana wewe mchuzi wako kidogo utakuwa kawaida sana kama wengine, au uliambiwa utaonekana sana lakini mchuzi upo pale pale?
Amna, hiyo hela ni siri yangu. Nakusema Maua Sama hana shida. Ana shida, Maua Sama ana shida kabisa. Itakuwa labda ila ndio hivyo tu.
Unajua video vixen kama nyio tunakutana nao mara kwa mara na wengi huwa wanalalamika baada ya kushuti kuonekana kwenye video kadhaa kadhaa, kidogo kuna upande wa mchuzi inakuwa mabosi wanaanza kuona kuona bana, ushaonekana nimekupa platform, sasa wewe unataka tena nikulipe nini bana?
Ndani nikamwambia Maua Sama ana shida. Shida iko pale. Kuna si unajua Maua Sama anaweza kamba mtu hela, nenda kampe hela. Kwa hiyo mtu ushaongea nenda kampe. Sasa tatizo yalompa Maua Sama hela.
Kwa hiyo kuna kuwa kumbe kuna ngazi ngazi bana, bosi anatoa mchuzi, mchuzi naenda kwa mtu mwingine, mtu mwingine analetea nyie.
Yeah, kwa hiyo bosi akitoa anaenda kwa mwingine, mwingine analetea mimi. Kwa hiyo sasa huyo alompa.
Kumbe ndio maana video vixen wengi huwa wanalalamika na kulia kuhusiana na malipo. Kumbe mimi najuaga ni msanii moja kwa moja anampa video vixen, kumbe inapita kwenye ngazi kadhaa kadhaa mpaka kufikia wewe ulipo, si ndio?
Ndio. Kwa wale ambao sijui wanaita manini, sijui madirector, sijui manager, sijui manini wale. Huwaga wanazingua sana. Kwa hiyo mimi siwezi sema kama nimepewa kiasi fulani au sijapewa kiasi fulani, kwa hiyo mimi ni siri yangu. Yeah.
Na huwa kuna tetesi nyingi sana za nyie video vixen kuchelewa location. Unakuta director kashafika, na director kashafika na maana wewe na wewe ushafika, ila kuelekeza bana unabidi uvae hivi au unabidi upake makeup ya aina hii, nyinyi huwa mnachelewa sana. Kwa nini?
Sasa sikiza, utakuta saa nyingine kama mimi kwenye ya Maua Sama, kusema ukweli, ni mfano niliambiwa leo. Nikasema nikaambiwa asubuhi asubuhi utatakiwa ujiandae nini, nikasema fresh. Ifika kesho, mimi bwana mimi napenda kulala
Wewe sasa.
sana. Na simu, mimi nikilala simu yangu naitoa mlio. Siweki mlio kwa sababu sipendi makelele. Kwa mimi hata mama yangu mimi apige hapo. Niko katikati ya usingizi mpaka niamke ndo nitamtafuta. Kwa hiyo walikuja wanipigia sana simu, walinipigia kuja kuangalia simu ni mida saa 4. Kama amenipigia simu ehe.
Mpaka yule rafiki yangu akataka kukata tamaa. Kaona tena akaamua nipigie tena, nikamwambia najiandaa naja.
Na mara nyingi unasema mtu yoyote au akianza kupata umaarufu au mashuhuri kidogo, kuonekana onekana kidogo, kuna baadhi ya watu ambao wanawapunguza. Vipi
Mimi siko hivyo kabisa. Yaani siko hivyo, sipunguzi mtu, afu pia silingi, afu pia sijisikii. Sinaga itikadi hizo.
shemeji baada ya kuona vile alisemaje?
Alifurahi.
Akamwambia bwana, unajua kuna watu tunatofautiana na kuna mwingine hapendi kabisa kumuona mwenzi wake au mtu wake karibu akishiriki kwenye mambo ya sanaa, si ndio? We shemeji anapenda kukuona ukionekana.
Asipopenda basi. Asipopenda. Mimi kitu ambacho napenda mimi. Mzazi wangu kasharuhusu na mzazi wangu anapenda. Kwa mimi hata asipopenda mimi haisaidii kitu chochote.
Kama atakuwa anaharibu mahusiano yake na wewe.
Kawaida tu. Mimi najali basi. Mimi hata sijali.
Kwa hiyo akukataze, kukataza atajua mwenyewe, unaendelea shughuli zako.
Atajua mwenyewe. Sibembelezi mtu.
Unaogopa kuachana na nini? Unajua kuna mashemeji wengine unakuta shemeji lakini ndo sponsor, ujue anakuweka mjini bado baadhi ya vitu kadhaa kadhaa na sovu.
We mimi mbondei afu mimi maskini jeuri, siandafii. Kabisa yani.
Bado unaonekana fighter.
Sana. Kwa mimi situki sana nimeenda tuachane. Mimi fresh tu.
Nikwambia bana, mimi naona kama sasa hivi sikuelewi, mambo yako mengi, mara kila siku kwa location, tuachane, wewe fresh.
Mimi fresh tu.
Haujali wewe nini?
Sijali wala nini.
Sasa utakuwa hujampenda huyo Zai.
Hata kama nimekupenda. Sasa mimi kazi inaniingizia hela afu nianze tena kukubembeleza wewe.
Okay, Zai baada ya kuonekana kuna hii video ya Maua Sama, Zai, nafikiri kuna baadhi ya simu kadhaa umeshapokea, bana tunakuhitaji kwenye video yetu. Wewe ni price gani ambayo umeweka sasa hivi bana, usipofika sehemu fulani, mchuzi fulani, message kwenye isitokee kwenye kideo chako. Sasa hivi price yako imefika shilingi ngapi?
Nimepigiwa wengi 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 simu kweli, kusema ukweli. Utakuta wengine yani, Zai sijui nini, mimi mshikaji wako nini na nini. Njoo saidie kwenye sijui nini, niambie mimi sitaki nataka kufanya video. Nataka niwe main character. Sitaki video za kupita. Kama una kiasi fulani, kiasi fulani mimi nitakuja. Kama hauna hiyo hela basi siwezi kuja.
Nikwambia labda sitaki wewe main character lakini nakupa mchuzi mwingi, unakubali?
Kama mchuzi mwingi fresh tu.
Lakini anataka wewe main character lakini mchuzi kidogo, kama wewe unavyotaka, unataka kuwa main character.
Yaani mimi nataka kuaminika, nataka hela ambayo inani, yaani hela ndo nitakayohitajia mimi. Sio ambayo hela unayohitajia wewe.
Na maana hata Maua Sama alimwambia mimi nataka niwe main character, au yeye mwenyewe ndo alikwambia bana Zai unafaa kutokana na video yenyewe ambavyo inajieleza.
Yeye mwenyewe Maua Sama. Aliniambia ninafaa na huyo sio nani wake, sio meneja wake, sio nani wake yule. Aliniambia nafaa ndio.
Lakini Zai, inasemekana kwamba madirector ambao wanatuita au simu watu ambao wanatupigia kutuita kwenye kazi, mara nyingi wanakuwaga wanatanguliza sana mapenzi. Yaani bwana Zai, mimi nimekupa mchongo juu wewe mfanya kama tuishi basi. Hivi ni kweli? Madirector
Sijajua kwa hiyo nakutana nao lakini sio kwa mimi.
ngoja kutana hata kana hizo.
Wewe unaanzaje kwanza kwa mfano? Kwanza mimi niko serious. Kwenye yaani hata kucheka. Yaani mimi nikienda kwenye kazi niko serious kusema ukweli.
Sio kwamba nakuona sasa Zai mbona kama mtu afu tunaweza tukamalizana hivi.
Hey, bo, mimi mtu mwingine. Mimi niko serious kwenye kazi. Si tucheke cheke? Sicheki na mtu.
Kitu gani ambacho ukipende ukikuta location, na ukiwa location na ukipende kukiona hicho kitu kitokee kwa upande wako?
Kwanza kutongozana kutongozana sipendi. Mimi kwanza nikifika location sipendi sana kuongea ongea. Alafu mimi sehemu za watu wengi nakuwaga mimi ni mpole sana. Yeah. Lakini siku watu ambao nimewazoea ndo naongea.
Nasema kutongozana tongozana, ina maana wanatongoza tongoza sana hapo location ukiwepo.
Wao wengi sana madirector wanatongoza. Si unajua unakuta director kutongoza, kutoka video hii hapa sasa kuna video fulani hivi. Nitaku nini, kuna video inashutiwa. Wewe hapo utashuta kwa main character sijui nini nani, yani wao ndio walivyo. Yeah, ndio wanavyodanganya kwa hawana madirector wa nini music hawana tofauti na madirector wao waigizaji.
Hivi Zai ukipewa character ya kuigiza unaweza kweli? Maana unaonekana muonekano wako kwenye Zai pale na ulivyo, yani kama vile unaweza ukamatch kitu kote.
Naweza kuigiza ndio. Nishai kuigiza movie. Nyingine bado hazijatoka, nyingine zimetoka.
Hivi Zai, za chini chini zinasema kwamba sasa hivi kidogo mambo sio mabaya, unakaa umepanga mjengo, furniture za ndani kidogo si kitoto. Hii ni video tu ya Zai Maua Sama au kuna vitu vingine ambavyo unavifanya ni nje na hivyo?
Wewe ulisikia wapi?
Nimesikia za chini chini.
La chini chini. Sijui. Ila ndiyo kupanga nimepanga, najitegemea mimi mwenyewe kama mwenyewe, najilipia kodi mimi mwenyewe kama mwenyewe. Naishi mwenyewe. Tena sasa hivi naishi na mdogo wangu.
Kuna muda unajua kuna yani kama kuna high season na low season. Kuna muda wasanii wanashoot video nyingi na wanahitaji video vixen wengi, na kuna muda yani kama kunakuwa kimya sana. Wewe sasa huo muda ukifika kuwa kimya, hela zingine unatoa wapi kulipa kodi, kuendesha maisha yako? Na umependeza sana Zai. Unatumia simu kali, brandi kubwa, mkoba.
Na sasa nafanya kazi nyingine jamani. Kwani nategemea hizi kazi hizi?
Kazi gani?
Hamna, kazi tu ndogo ndogo, biashara zangu.
Biashara zako. Unaweza kawa ndo njia yako labda kutangaza biashara yako. Biashara gani unafanya sasa?
Bwana, tuzungumze masuala mengine. Haya mengine nayo.
Unajua unatangaza biashara yako hapa Soudy Brown, watu wanaangalia tukibanza kwa shangaa, kumbe Zai labda anauza nguo au labda anauza chakula, nende nikale kwake.
Nipo kwenye harakati za kufungua biashara.
Biashara gani unafungua Zai, au kitu gani ambacho umekiplani ili ufungue biashara uiendeshe maisha yako mengine ya kawaida?
Mimi napenda sana duka nini la nguo nini, viatu, pochi ndo nitakafungua.
Hivi kuna ma underground, unajua wanasemaga underground wanasumbua sana, baada ya kukuona kuna video labda anatamani akuone, alafu labda kuna baadhi ya vitu ambavyo unavitaka alafu yeye anashinda kukukidhi kutokana na kuwa na kipato chake kidogo. Unaweza kuwa unawasaidia ma underground wadogo wadogo wanaokuja sasa hivi.
Nitasaidia tu, nitafanyaje? Lakini wasiwe na hela chini chini sana. Si unajua mtu wengine za kuona unalinga, video moja tu unajisikia nini nini. Sababu mimi siwezi kuanza, mimi siwezi kulinga. Kujisikia huku siwezi. Tena tu labda masnichi tu ndo waga ndo nakaa nao mbali. Yaani nikikuona snitch na kukataa.
Masnitch. Kuna maisha yako kuna watu ambao masnitch wamekuzunguka sana.
Sana tu. Tena sana.
Wa aina gani, wa kiume wa kike?
Hasa wa kike.
Masnitch baada ya kuona Zai mbona kama hivi anza kufanikiwa hivi. Na ni kweli wanasema kwamba mtu kishaanza kufanikiwa kutoka step moja kwenda step nyingine, wale ambao walikuwa nao level moja kidogo wanaanza kupunguza wenyewe. Ni kweli?
Amna, utakuta wengine labda nakuona unaringa. Sawa, lakini wala siringi. Na sio kuhusu masnichi, mimi sijaanza kusnichiwa, labda ndo nimetoa hii nyimbo ya Mama Sama imetoka. Mimi masnichi ninao zamani tu. Kwa hiyo nilivyotoa hii nyimbo ilivyotoka, hapo ndo maneno maneno, nalinga, sio najisikia hiyo nyimbo nini nini. Maneno mengi sana.
Kuna binti yuko nyumbani sasa hivi hapa, labda amepata nafasi ya kuangalia interview yako, anatamani kuwa kama wewe au anatamani kufanya vitu ambavyo unavifanya video vixen, unamwambiaje?
Asikate tamaa. Apambane tu. Kama mimi mwenyewe nimepambana muda sana. Napenda sana kuigiza na hizi kazi kazi, kwa mimi nimepambana. Ni kitambo toka niko kwetu Tanga. Kwa nafanya video video za vichochoroni hizi, nikaamua ngoja wenzangu je Dar.
Kumbe nyumbani kabisa Tanga.
Nyumbani Tanga.
Ndio maana vitu fulani hivi nahisi mpambe
Tupambe. Mimi niko Muheza pale.
nyumbani kule, lakini unarudi kuwasalimia nyumbani kule.
Mimi lazima nirudi kwa sababu nina mtoto mimi.
Mtoto kumbe Zai. Watu wanaweza kuwa wanakuchukulia poa, afu kumbe una mtoto
Hawajui tu mimi na mtoto na miaka 6.
na babake yupo.
Sijui kama yupo.
Sasa ujuaje? Yani ina maana hapa sasa mtoto kapatikana vipi? Ina maana yule mtoto lazima awe na baba.
Bikira Maria mimi, kwa mtoto nimeshushia.
Hatari kweli. Bana Zai, Ongea na mashabiki zako, lakini pia labda cha mwisho cha kuambia, lakini pia kufuatilie wapi ili iweze kuwa rahisi kupata kwenye kazi zao, au uwe rahisi kukupata sasa mfanye harakati zingine ambazo wewe unazifanya tofauti na sanaa.
Mwenye shida na mimi anifollow Instagram yangu official Zai wa Maua Sama, ndo atanipata kule. Yeah, kwa sababu mimi account yangu iko private.
Umeweka private? Vitu gani vya kuficha Zai private? Unajua mpaka mtu anaweka private kuna vitu anavificha yani.
Na napenda tu kuweka private mwenyewe. Sipendi mtu anifuatilie fuatilie.
Utafuta huko. Sasa wewe ushakuwa public figure ujue, inabidi watu wakufuatilie, waanze kujua bwana Zai leo kafanyaje. Sasa kama upendi kufuatiliwa sasa maana yake nini Zai?
Mimi nishazoea hata kama nikisema labda natoa, Yaani lazima tu nitaweka private.
Okay. Instagram unakupata kama Zai wa Maua Sama.
Yeah, official Zai wa Maua Sama. Mtanipata Instagram, mnifollow, mniongezee followers jamani. Yeah.
Followers wenye hela, lakini sio kuongezea followers tu ambao ni haters.
Yeah, followers wenye hela ndio.
Jamani watu mumfollow Zai, anatumia Zai wa Maua Sama. Umemuona kule kuna Zai kule. Ametisha kinoma.
Kabisa yani.
Tunawagaje sasa watu niambia unajua kuigiza. Unaweza kaniigizia?
Bo, naona aibu. Mimi naona aibu bwana.
Wewe unajua umeishi kwenye hii mambo ya tasnia, kamera nyingi zinakuzunguka. Hii kamera moja tu unaogopa Zai?
Hata kama, yani hata kama ningeshtuwa na mmoja.
Wewe ukipigiwa simu, Zai njoo igize bana huku kuna sini yako, utasema mimi na aibu kweli Zai?
Naenda. Script naenda, kwani siendi?
Ungesema unaimba kidogo ungeniimbia. Sasa unaigiza.
We, natamani kuimba lakini sijui, sina sauti ya kuimba. Yeah.
Igiza niigizie sekunde mbili tu.
Sasa nikuigize nini wewe, nataka nikuigize nini?
Yaani igiza kama vile sasa mimi ndo bosi. Nakuita kwenye kazi. Sasa kama vile unaniambia mipango yako bana bosi, mnataka hiki na hiki na hiki, afu mimi na mipango yangu.
Bwana, sitaki.
Bana Zai, haya bana. Singo tumwache Zai. Hapa tumekaa tu lakini tunaona simu nyingi zinaingia za kazi, inabidi tumwache aende akapambanie mchuzi, kwa sababu maisha haya bana ni kupambana na kupata hela ili uweze kukidhi maisha yako ya kila siku. Mimi naitwa Chiax, behind the camera yuko Isaac Mpandiko. Bana umetisha sana.